Namshukuru Mungu kwa yote alivyoamua. Tulijitahidi, nilitamani angekuwa ushuhuda katika hili tukio, lakini basi Mungu amependa. Sina mengi na kila sababu ya kusema namshukuru Mungu, maana yeye ndiye aliyeamua. Amina.
Mshukuru Mungu kwa mpendwa wetu huyu. Ukiona jirani ndio hivi, ukiona anatoa machozi utafikiri alikuwa anatufahamu, alikuwa anamjua. Mungu atupe neema ya kupendana hivyo siku zote, na upendo huo ndio tumeuona kwa nyinyi wote. Tumelia mara ya kwanza, ulikuwa pamoja nasi kwa mikono ya Mungu kutufuta machozi, na kabla hatujamaliza kufuta machozi, leo ilikuwa ni siku ya kutoka. Kilio kikaja, bado mkaja kulia na sisi. Na kama siku ile nilisema mmenifilisi maneno ya kusema, sasa sijui leo nimebakiwa na nini, ila bado tu ni Mungu ndio hawezi kushindwa kutusaidia kusema asante kwa kila mmoja aliyekubali kuwa mikono ya Mungu katika boma letu. Tumeona upendo wenu usiokoma. Mngeweza kuchoka, lakini hamkutuchoka. Tunaomba pia Mungu kwa kadri mlivyotutendea, Mungu awatendee kwa zaidi, asiwachoke. Na nyinyi mtakapopita mahali popote, Mungu ainue jeshi kubwa kama ambavyo mmekuwa jeshi kubwa kwetu kwa ajili yako binafsi. Tunaweza kukosea kuwashukuru au kukutambua uwepo wako, lakini ujue Mungu amekutambua na Mungu amekushukuru. Na kama nilivyosema siku zote, ukitambuliwa na Mungu ni bora kuliko kutambuliwa na mtu. Mungu awabariki sana. Nimesema ni hivyo hivyo, labda kwa kuwakilisha kwa ukubwa wote kanisa, tunawashukuru sana sana, hatuna maneno. Nilipiga simu ya kwanza kwa mchungaji wetu hapa na alitupa ushirikiano wa karibu sana. Tunashukuru, kuendelea kushukuru hospitali, shukrani nyingi tulizitoa kanisani. Tunaendelea kushukuru serikali, lakini zaidi mtu mmoja mmoja. Asanteni sana sana, na Mungu awabariki. Mungu atusaidie kusema asante. Baada ya kusema hayo machache, niwaombe tena kanisa watusaidie kuanua Tanga. Ndio lile Tanga tulikuwa tuanue leo, ndio mnalifanya leo, kwa maana ya kwamba leo ndio tunaanua Tanga, ili kwamba tusiendelee kuwachosha tena, mje siku nyingine kuanua Tanga, kwa sababu ni kwamba tu huyu ameungana na wenzake kwa karibu. Karibuni sana, muendelee kutufariji, pamoja kwamba tunaanua Tanga leo. Kama mnavyojua, msiba ni mkubwa, ni mzito. Faraja yenu haiwezi kutosha iwe ya siku moja. Tunawahitaji sana. Karibuni hapa nyumbani, tunahitaji maneno yenu. Kwa mama, kwa familia nzima ya Martin, tunawahitaji sana. Kwa hiyo utakaposukumwa na roho kufanya lolote kuja kutufariji, tafadhali karibuni sana.
Kwa majina yangu naitwa Dominic John, ndo mwenyekiti wa kitongoji hiki cha Utulelei. Kiukweli msiba huu umekuja kwenye mazingira magumu sana kwangu, kwa sababu tangu niwe kiongozi yapata miaka 4 sasa kasoro, sijawahi kutana na swala kama hili la familia moja kupoteza watu wa familia moja kupoteza uhai kwa wakati mmoja. Imekuwa ni jambo gumu, halielezeki, lakini kuna wakati inabidi ukubali kwa sababu ndivyo Mungu alivyopanga. Kuna mahali inafika unashindwa useme nini. Hata hili la Angel leo nimelipata jana, yapata kwenye majira ya saa kama saa 4 kasoro asubuhi. Baada ya kuhakikisha kwamba ni kweli, iliendelea kuniumiza, lakini hatukuwa na namna. Kwa hiyo msiba huu nimeupokea kwa hali ngumu, nimeupokea kwa majonzi makubwa. Hata wana kitongoji, hasa watu wa mtaani kwangu, wananchi pia wameshtushwa na jambo hili. Kwa hiyo limekuwa ni jambo gumu sana. Faraja yangu kwa neno kama mwenyekiti wa mtaa huu, kwa familia pamoja na wananchi wa kitongoji hiki cha Utulelei, waendelee kumtegemea Mungu. Hakuna kitakachoshindikana wakimtegemea Mungu peke yake. Zaidi ya yote wamuombe Mungu awatie faraja, namuomba Mungu awatie faraja katika kipindi hichi kigumu. Baada ya msiba huu wa Angel leo, hatutaacha kufika kwake kwa ajili ya kumtia faraja, kwa sababu kwanza ni rafiki yetu wa karibu, kama Neema ni rafiki yangu sana, kwa sababu dada yake ameolewa na kaka yangu. Kwa hiyo Ni mtu ambaye niko karibu naye na sintomwacha, nitaendelea kumtia moyo siku hadi siku mpaka akae sawa, sababu kwa kweli amepigwa mno, amepata bonde kubwa, amepata maumivu makubwa sana kwenye moyo wake. Ushauri wangu sio nafasi ya kulalamika wala sio nafasi ya kumkufuru Mungu katika hili. Kikubwa waendelee kumtegemea Mungu. Maneno mengi hayatasaidia. Kuongea hili, kuongea lile halitosaidia. Kitakachosaidia ni wamuombe Mungu, ni watie faraja tu kwamba wamtegemee Mungu, hakuna namna nyingine, na watu waache imani ambazo hazipo.
Tunaishukuru kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Arumeru ikiongozwa na Mheshimiwa DC wetu kwa namna ambavyo walitoka mapema na kwenda eneo la tukio. Tunawashukuru wote waliokuwa eneo la tukio ambao kwa namna moja ama nyingine walijaribu kuokoa marehemu wale waliotangulia mbele za haki na hao majeruhi wawili, ukiacha kwamba mama mmoja majeruhi pia ameondoka. Tumpe pole nyingi sana kakangu Neema na alikuwa pale. Hatuwezi kumtaja mmoja mmoja, lakini najaribu kuingia kwenye viatu vya familia hii, najaribu kuingia kwenye viatu vya kaka Naiman. Unapata ni mzigo mzito sana ambao Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anaweza kumsaidia. Nimalizie kwa kusema tulichojifunza katika msiba huu ni jambo moja, hivyo tuwe waangalifu sana ili tusije tukamkosea Mungu kutokana na kilio chetu kikubwa. Itoshe kusema kwamba tulichojifunza ni upendo. Sina kumbukumbu mara ngapi Biblia ilizungumzia neno upendo, lakini kaka Naiman wamedhihirisha upendo huo waliokuwa na kwenda kwenye graduation ya binti yetu. Itoshe tu kusema upendo unaua kuliko chuki. Kwenye usemi wa Kimasai wanasema engitangake eyangare sujutolahe, na hiyo imejidhihirisha shahiri kwamba mama pamoja na mjomba pamoja na nani walikuwa wanakwenda kuonyesha upendo kwa binti yao, na hakika ingekuwa binti kwa upande wa pili, yeye asingevuka kwenda upande wa alikokuwa mama. Lakini hata mfugo unaitwa ng'ombe anavuka, anachukuliwa na mafuriko ili amkimbilie ndama. Sasa hiyo imetudhihirishia upendo mkubwa. Mfano wa mwisho MC, sisi baba yetu mkubwa anaitwa Mzee Ngirenanga, alikuwa na tabia, alikuwa anapendwa sana na mama yake na hachelewi kurudi nyumbani. Siku moja yule baba akachelewa kurudi nyumbani, ulaigwa na Ngirenanga. Mama yake ilipofika saa 12, mama akasema haiwezekani mtoto wangu amechelewa kiasi hiki hajafika nyumbani, lazima amepata tatizo. Yule mama alijinyonga na akafa, tukamzika. Alijinyonga kwa sababu alisema hayuko tayari kupokea msiba wa mtoto wake. Alipomaliza kukata kamba kufariki, mtoto akatokea. Sasa huyo ni baba yetu mkubwa, mchungaji, naibu kiongozi, naibu katibu mkuu. Wewe umeoa kwetu, lakini historia hujaisikia, ulikuwa unaongea. Kwa hiyo itoshe kusema upendo una nguvu kubwa. Upendo una nguvu, lakini upendo zaidi ni mzazi kwa mtoto. Imedhihirishwa na namna ambavyo tumepoteza ndugu wetu hawa. Basi kila mtu awe mwangalifu na anayempenda zaidi, lakini sijasema mchukiane, tupendane. Tuiombee familia, marehemu wote wapumzike kwa amani. Dada yangu Neema, pole pole sana. Wakati msiba huu unatokea tuko na Neema ya halmashauri, hana habari. Nilipopata habari nikamwona Neema, nilimkimbia sababu sikuwa tayari kukutana na Neema katika kabla wakati wa msiba huu ulivyokuwa mkubwa.